Bidhaa ya milioni 45.
I'm sorry, what?
45,000.
Really?
Don't control right.
Hii serikali ya Kasongo shida yake. Kwa nini tuko kwa shimo?
Oh yeah.
Advisors ya Kasongo wawili. Moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Anatuma mtu ya standard 6, mtu ya soprano.
Nani akose besi?
Shensi Rigiji, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine.
Mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo.
Na huyu my big brother Kalonzo ajichunge.
Kwa nini?
Huyu mtu pia atamtusi.
Andika hapo.
Kuna pahali mtatupeleka.
Shenzi sana.
Pia muende muandike hiyo nimesema. Mtu yote anaitwa Hasola afungwe jela miaka 5.
Really?
Simbo, Simbo, Simbo.
Wanawake saa ingine ni wakora.
Uongo hiyo.
Really?
Ati mara sita. Mapenzi. Kwani inahama? What is that? Bwana yako amechoka. Nyumba hazifanani. Wanaume hawafanani.
I can't accept that.
Ni mjinga kama mama yako. What? Maana hawa ni wakora hawa. Na nyinyi wa mama. Don't ask that to husband. Mimi huwezi kuniuliza. Utakula gumi moja ambao hujaiona. Itakuwa breaking news. Nimeshinda kazini mchana mzima nikitoa jasho. Tena niende nianze kutoa tena jasho ingine. Hizi nywele ni mimi. Hizi makucha ni mimi. Hawa watoto diaper ni mimi. Nyumba ni mimi. Hai. Next tukirudi mtakuwa mnakaa Uganda, tunakaa Kenya. Tutakuwa tunakutana kwa mpaka, tunasalimiana hapo, tunarudi kwenyu.
Hii mauaji ambayo inafanyika hapa Kenya si ya kawaida bwana. Tunataka serikali itoe hii rangi nyekundu kwa bendera. Ama hii bendera ndio inaleta hii shida yote, watu wanapigana, watu wanauana. Tunataka serikali itoe hiyo rangi, waweke rangi ya blue ama ya yellow. Alafu tuchunguze kama shetani ametoka Tanzania ama bado bwana. Sisi tulikuwa tunakaa na amani bwana. Shida iko wapi sasa? Bure kabisa.
This man.
Sisi tunataka tujue baba anasema nini kuhusu mambo ya Albert Ojwang.
Hajaongea, kwa nini
Hatutaki atume pesa. Tunataka aongee.
Hajaongea, kwa nini hajaongea?
Tunataka baba aongee.
Na kwa nini baba hajaongea by the way?
Sasa kwa nini aongee? Mimi nakuanga kwa mdomo ya baba. Si baba ni baba, mimi ni mimi.
Mbona hajaongea?
Sasa mbona hajaongea? Si baba anafikiria chenye atasema yeye mwenyewe.
Anafikiria nini? Anafikiria. Bora anafikiria
Mimi chenye najua Raila anakuanga mtu mwenye before aongea anapima ground na anaangalia na anaongea. Leo hajaongea sababu alikuwa Vietnam. Unaona? Alikuwa Vietnam na alienda kusaidia yule msichana anaitwa Nduta. Baba ni mtu ajipendi. Alienda Vietnam kwa ile kesi ya Nduta.
Baba kwa Vietnam.
Ehe. Umewahi ona baba Kenya?
Guy, anyway.
Sisi tunaambia polisi tafadhali heshimu wa Kenya.
Makofi.
Sasa mahali tunakimbia tukienda tusaidike. Unaenda tu kunyongwa. Mimi hata sasa hivi mbio ikitokelezea uniambie nichague nyoka yenye kuna sumu na polisi, nachagua nyoka. Sasa polisi wamekuwa wauaji. Unaona jamaa anafanya maandamano na uawa town. Polisi wa kike, imagine mama mwenye amezaa, amenyonyesha, amelea. Utapiga aje mtu kwa kisogo ati nge? Kumbe kisogo pia inauanga watu siku hizi. Lakini mimi wasinijaribu, niko na chuma kwa singo yangu. Wakipiga inawarudia back to the sender.
Sisi tuko hapa, sisi tulikuwa mboka, hata tukua tuandamane, sisi tulikuwa mboka. Masai nengi. Bu, bu. Utadu. Una retaliate mti yangu, una retaliate. Na diglo.
Ni kweli.
Ikakuwa hivyo. Sasa inabidi una retaliate juu hawezi pigwa pupu.
Na umaintain.
Hiyo ni sawa.
If you must have bad character as a woman, please be beautiful. Make sure you have evaluate yourself, you have confirmed in every angle that you are a beautiful woman. Then you can have bad character. No be say your face be like AC condenser. You can't get bad character join. Person go dey follow you talk. You keep face like vomit. You have bad character and you are ugly. Your problem is 100 over 100 though. If you must have all those kind useless attitude that some girls dispute, if you must have attitude problem, be beautiful. So that we will know that, oh, it's because she's fine, that's why she's doing guy. No be say you keep face like exhaust. You can't they do. We go beat you, oh. I swear to God, we go beat you. It's time we start beating all these ugly girls. You are not fine. What are you squeezing your face for? Eh? Cotonou?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Tikisa simu yako hivi pesa ziingie, muuaji wewe.
Really?
Shut up. Unachukua nini? Mkora wewe. Na unaona mnataka kutikisa ati pesa zitaingia. Pesa zitaingia kwa simu. Na unaitisha sadaka ya nini? Si utigize hiyo simu yako wewe pasa muuaji wewe. Si utigize hiyo simu yako ijae hizo. Na watu wake wako huko watakuja, prophet, man of God. Nimeona $32,000. What? Ameweka watu wake hapa.
Connecting, connecting.
Watatokezea hapa 1,000, 5,000. Mungu. Ha? Mungu amesema kama haufanyi kazi hautakula. Leo aweke pesa kwa simu. Mwenye alisema kama haufanyi kazi hautakula. Mwenye amesema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hivi nifanye hivi, hebu nione milioni kama itaingia. Mwingine ati anapigia Mungu simu, Lord. Lord. Nigeria ama ni wapi huko? Maumbo hawa. Mungu.
That I can't accept that.
Lord, I'm here. Weka speaker. Oh yes, I'm here. I am with you, my people.
Oh my God.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni joy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
What? I will obedient this truly this obey of unfaithful public of consensus. I will say, ewe Mungu unisalimie.
My God.
Tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe.
Kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you.
Oh yeah.
We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, Why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa Church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea. Ate ground inasemaje?
Aliyeumba Ruto ni mama mwenye akili. Ruto tunayoipenda, Ruto wetu tunayoipenda.
Guy, anyway.
Hata Charlene Ruto alisema juzi one term.
Oh my God.
Charlene, my girlfriend, one term.
This man.
Charlene Ruto alisema juzi one term. Alikuwa Murang'a. Uende Murang'a useme tu term kanyonga.
Umeiba mashamba, umeiba mwizi wewe. Guyeno, umeiba tena. Hata awe tajiri ni 4 by 6. Hakuna mtu si kwa eka moja. Ni hiyo hiyo tu. Haleluya. Kwa hivyo ishi na Bwana tu, sababu empty you came, empty you'll go. Hata uhangaike hii takataka, uwe watu sijui upeleke wapi, utakufa tu kama umbwa tu. Na utazikwa na mchanga tu, na watu watafanya hivi. Hautazikwa na unga ya chapati.
Rigathi Gachagua, tembea kila mahali. Usijaribu kanyaga Kisumu, usijaribu. Usikanyaga Kisumu. Ujinga hizo peleka Mount Kenya. Sisi tumeretire na tuendi maandamano. Kila kitu inakuwa wale wanasemaga vitu vichenjanga. Na tumechange. Tukienda maandamano tunaenda shopping. Na maandamano ifanywe kila siku.
Kiambu ni mambo gani?
Na ifanyike town. Hatuna hasara. Hasara gani tuko nayo?
Na hii ifikie Kasongo that Kenyans we are tired na tuna retaliate.
Makofi.
Tokeza barabarani na ni yepi yanakughadhabisha labda wewe kama mkazi na kijana hapa kaunti ya Nakuru?
Mimi naitwa Story za Shakahola. DCI mnaniona? DCI mnaniona? Risasi hapa iko sawa.
Si uniloge, si uniloge. Waganga mko wapi? Si unijaribu. Shut up. You are a liar. Yesu Kristo akikuokoa anakupatia AK47, anakupatia POWER ya kukemea mapepo. Unaambia maskini toka hapa. Leo ukitoka hapa enda pasua hata kama ni nguo ama vuja glasi ama mwaga maji ije. Choma kitu useme nyinyi matakataka. Hata wewe kanyumba wewe kanyumba kaka wewe umenizoea sana. Miaka hii yote niko hapa ninakwama, nakwama gui yeno nakwama.
Guy, anyway.
Wewe sikunifuka hapa miaka yote nakuhama leo in Jesus name.
Andika hapo.
Ulikuja mkasukuma William Ruto nje ya gari ya Jubilee. Wewe ukaingia na watu yako. Programs William Ruto alikuwa anasimamia.
Kama kimeumana.
What? Mkatoa yeye mkaweka Matiang'i. Kama hizo program zimeanguka, wewe Raila Odinga na Matiang'i mujibu, muachane na huyu William Ruto. Huyu ni hasala, ana hasa huko kupanga mambo yake kidogo kidogo.
Si ndio?
Oh my God.
Huyu mzee sisi tunamjua. Sisi tunamuonea inaitwa 18. Wewe mzee sikia. Hatuna haja na hatugojei wewe, we are not looking for you and we have no time.
A few moments later.
Sisi tuko ndani ya serikali.
Kiambu ni mambo gani?
As a country, as we present the Honorable Raila Odinga to be our candidate.
Really?
It is because Africa, our motherland, serves the best.
Kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa.
Wacha story mingi hapa bana.
State House haifai kanisa.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House.
Nice.
Tina, una maoni gani kuhusu hili kanisa la 1.2 billion?
Hata ajenge la dhahabu, muuaji haoni mbinguni.
Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu, ungoja uonge. Yaani shaitani. Ah, ngoja niwashe kuongea.
State House haifai kanisa.
Kwa nini?
Hii ni sehemu ya serikali na serikali haina dini.
Oh yeah.
Sasa ikiwa umejenga kanisa pale, ni ya Catholic, ni hawa ICK, ni hawa Mokorino ama ni kina nani watahudhuria?
Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House.
Na je, kesho na kesho ikiwa atakuwa rais wetu ni Mwindi, je, naye atakwenda jenga tempo pale?
Si ndio?
Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Anafika anasema hi. Mulisikia nyai ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.
Ai. Mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Riggy G. Kuna mtu hana kwao.
Nyai cousin.
This man.
All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, some all.
Kwani watu wetu wako na alama kwa uso? Ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua.
Guy, anyway.
Nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati.
What?
Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House.
Umekucha.
Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja.
Uongo hiyo.
Warm up ya Sabasaba tunaanzia hapo Kasongo Church kesho, au Sabasaba ni Kumalo kila street.
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge.
Kuku wewe.
Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo.
Makofi.
Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa na lazima tuiendeleze.
Hiyo ni sawa. Ate ground inasemaje? Harambee!
Wacha nipige ule waziri alisema watu wauawe. Uko wapi waziri?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Uko wapi?
Kiambu ni mambo gani?
Kula hiyo.
Kama kimeumana.
Wewe unataka watu wakufe, watoto wa watu wakufe, fiwa wewe na ukufe wewe.
And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go.
Hebu tuwasikize wanasema nini.
Ile kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Hata Ruto anasema atapeana sword, atapeana kama kura ijaisha, atakuwa amepeana. Hii atapeana penda spend.
Oh yeah.
Kwani sword ni ya familia yake?
My God.
Hiyo ni taksi yetu ya Kenya. Venye Uhuru alimpea ndiye atatupea. Apenda na akicheza na hiyo sword ICC. Yeye na soprano yake Hague.
Nakwambia hii generation ya saa hii usipochunga ndugu yangu utatongoza mwanaume.
Nakwambia wanaume wamekopi wanawake kusonga nywele, kusuka nywele, eh? Unapata mwanaume amesuka nywele, nywele imeng'ara kuliko ya mwanamke. Akiangalia mbele hivi, ukimwangalia kwa nyuma, unaona kabisa huyu ni mwanamke. Saa hii inafaa ukuwe macho sana. Unaangalia mtu vizuri kitambo umtongoze ama uingize yeye box. Maana utakuja kuingiza mwanaume mwenzako box. Unaona kwa nyumba mnakutana mjulusi yote. Bure kabisa.
Mimi kitu naweza sema, Kasongo alete pay bill, tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Guys, to be honest, I've missed maandamano.
What?
Let's meet on the streets during Saba Saba. Kasongo must go. One term.
Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one time, hata kama roho haitaki. It is so painful kupoteza mtoto. That my brother, see my brother, you're not my brother. Shetani. Hiyo shetani imefanya makosa. Take me where you want. You are a liar. Killer.
Where did Africans go wrong?
Me, I hate drama. Lakini hiyo kiburi ya kusema polisi huwa watu. Kwani yeye polisi yeye ni malaika? Wewe ukifika mahali polisi tumia ujanja, yeuka ungana nao. Yeah, hata mimi nikavamia utasema one time. Hii chuki yote imetokezea kwa sababu ya huyu wa Kiambu na yule sijui nani yule kudi yule na wewe mwenyewe na yule mwingine anakuwaka kwa State House. Hawa watu wanne mnaongea kwa public maneno ambayo inachochea watu. Wewe mkubwa wa polisi, najua huwezi ulizwa na mtu, na mimi nawaomba polisi msichikie maneno ya mtu mmoja mchochezi ati muue watu.
Hiyo ni sawa.
When Kenyans went to vote for us, kwa kujua anapigia wakora.
Anybody giving instruction to a police officer that, oh, kama mtu nakaribia police station, piga risasi. My shame. Shame on you. Shame on you. The police should never ever shoot to kill. Police have no license to kill human beings.
Heard him say, crying today, that he doesn't know how we want him to go home. Crying, oh, people are saying Ruto must go. I need to understand how I need to go. Kenyans have decided you'll be one term, you'll go. The decision of how you go is yours. There are two ways you can make a decision. One, you can resign and go home in dignity. Two, you can wait for the people of Kenya to remove you through the ballot in 2027.
Makofi. Hiyo ni Kiingereza tupu.
Gen Z for the fallen heroes. I salute you all.
Kwani?
Tarehe 7 tuko barabara. Tukule vizuri, tuishi vizuri. Tarehe 7 ni mbaya.
Hapana, hapana, hapana.
Polisi kujeni kwa barabara na mkuje kutulinda. Mkikuja na ujinga ya kurusha rungu, shauri yenu, mliona tulifanya nini? Polisi kweni holiday. Polisi kama raia, raia kama polisi. Mimi kama Gen Z tunakumbuka vijana wenzetu waliuawa na bunduki ya polisi, wengine walipigwa na rungu, ni viwete kwa hospitali, wengine mpaka saa hii hawaoni kwa tear gas ya polisi. Kwa nini sisi Gen Z tukuwe rafiki ya polisi? Hatuwezi kuwa. Imagine we polisi, mtoto wako amejeruhiwa ni kiwete kwa hospitali. Imagine dada yako ako kwa hospitali amejeruhiwa. How are you feeling?
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
Tulikuwa tunaonja polisi one by one, tulikuwa tunawaonja wafeel uchungu yenye tunafeel kama Wakenya.
Alo hayati Moi. Habari ya mbinguni bana. Bwana huku Kenya kimeumana bana, urudi hata wiki moja bana utusaidie. Unaona? Sasa huku Kenya kimeumana, huku kuna kitu inaitwa maandamano na sikukuwa naona wakati wako Moi bana. Ni ulikuwa na siri gani? Na huko mbinguni kuna maandamano? Ah, huku Kenya bana, rudi hata wiki moja, kujeni na Kibaki mtusaidie bana. Bure kabisa.
Mapolisi wote warudi training. Oh yeah. Wakimbii wamekaa tu. William Samoei Ruto, mapolisi wote wachukuliwe warudi training. Wengine hata hawezi kimbia.
Really?
Mtu ni mnono. Hawezi kimbia. Tena akaongeza tena weight. Hawezi kimbia.
Kama wewe umeoa na uko na bibi, tafadhali jaribu kuamuka mapema kabla bibi yako hajaamka. Umeona wapi shingo inaingia kwa mlango kabla ya kichwa? Si kichwa ndio inaingia kwa mlango ndio shingo ingie nyuma. Unaacha bibi atangulie kuamuka, wewe unazidi kulala huko na wewe ndio kichwa wa boma. Bure kabisa.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ. Na kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwapee 2,000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia?
Kuku wewe. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho. Huyo ndiye atakuja huko kuwafundisha. Degree ya Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters. So tutampeleka huko afundishe nini? Watanzania lazima mtuheshimu. Lazima mtuheshimu. Kwanza nini? Mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya, kwa sababu hapa kuna freedom.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi.
Oh my God. So I'm sorry to say this. Oh yeah.
We are sorry, Mheshimiwa Rais.
Mr. President William Samoei Ruto.
We are sorry.
Huwezi ongoza wa Kenya na kanisa. Toa kanisa.
Kabisa. Makofi wana hawa, mwenye matangwe.
Kibaki alikuwa mlevi.
Kabisa. Vuta kitu kidogo mheshimiwa.
Mr. Speaker, Kibaki alikuwa mlevi. Simuliana venye pesa kumi yake.
Baba.
Tukaambia Uhuru.
Baba yangu.
Alikuwa anakula kila kitu. Kila kitu inafanya kahivi.
Almost apologize.
Uhuru alikuwa anakunywa kila kitu.
Apologize.
Mpaka mratina.
Hey.
Lakini ona mahali yenye alifanya nini? Aliwacha Kenya. William Samoei Ruto toka kwa kanisa. Tunasema tunavuta bangi, tunakunywa. Ruto, Vuta kidogo.
vuta kidogo. Kabisa.
Wakenya sio bwana. Mkenya sio mtu unamwongea ati Mkenya tu nimesema toka hapo. Na anatoka.
What?
So, serikali ya Kenya tunasema hivi. Sisi kama ma youth tunasema youth for youth.
Young people.
Kijana isaidie kijana mwenzake.
Mesikia kuna watu wamesema story nyingi kule. Sijui vile watafanya Jumatano.
Umekucha.
Mkuje asubuhi tukutane.
Where did Africans go wrong?
Kujeni tukutane.
You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa.
Hii nchi sio yenu peke yao.
Ai.
Kama kimeumana.
Because hii nchi ya kila mtu.
Pia muende muandike hiyo nimesema. Hakuna pahali mtatupeleka.
Kuwa na shukurani. Sisi ndio tulikusaidia. Wacha kujifanya saizi eti sijui unajifanya nini. Please. Ama niaje my friend? Sasa eti wewe sasa unaanza kunithreaten mimi.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Raila Amolo Odinga, sijui amelalia masikio. Kwani hiyo serikali ilikuwa ili watu wako waangamie?
Kuku wewe.
Watu wako wanauliwa usiku na mchana. Raila Amolo Odinga, kwa nini unaunga serikali ambayo inadhulumu wananchi? Serikali inaua watu na wewe uko kwa hiyo serikali. Hatujakusikia hata kidogo. Raila Amolo Odinga, kwani wewe uliingia kwa hiyo serikali ili watu wako waangamie? William Ruto, Wakenya wamekasirika. Wakenya wanasema wewe ni one term president kwa sababu watu hawezi uliwa kama unga. Unaenda kwa media unaambiwa hakuna kutekwa, hakuna kuuliwa, lakini watu wanazidi kuuliwa usiku na mchana.
I don't want peace. I want problems always.
Ate ground inasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana.
Hii kanisa kama utakuwa ukuji na sukari, majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza huku. Huku hautakaa, ni uguthie. Mimi kama ni baba yako huwezi kuwa unakuja kuniona mikono mitupu if I'm your spiritual father. Hautanyolewa movie hapa, hapana. Kundu kwenjerwo mbui nenda kwira ati guku gwa Kanyari ngenjerwo guku ndukwenjerwo. Sitakubali. Kama mimi ni baba yako haufai kuja mikono mitupu hapa.
Look at Mulamwah. Mulamwah, Mulamwah. Mulamwah siku hizi mpaka what is happening? What is happening? Mulamwah came into the scene, bro. We're like, what? This guy is huge. Yani Mulamwah came on beast mode. What's the name about the ball?
What?
It's a wrap.
Wale mabishop mtakuwa mabishop na wale wanawake mapasta, wache hiyo upasta kwa mlango, usilete kwa nyumba. Sawa? Sasa unaniangalia vibaya kwa nini? Kwani wewe ni mmoja wao? Wacha mambo ya upasta kwa mlango pale. Hapa nyumba ni bibi na chakula. Msee, ukiona blanketi imetoka sana na kuna baridi, unafunika ye. Na wewe msee, ukiona blanketi imetoka unafunika ye. Hapo hakuna Mungu, inaitwa mundu kwa mundu. Hakuna ramashika la bahacha bakashika ba. Hiyo asubuhi ukitoka chukua kwa mlango pale. Sasa kwa sababu wewe ni pastor, mke wako ataoga na nguo mkiwa kwa nyumba.
Oh my God.
Ataoga na nguo? Na si wewe ni pastor wake?
Na nguo, wacha niulize hawa.
Guy, anyway.
Wamesema hiyo, wacha hiyo. Haya, nimewacha. Sababu ni mke wako. Huko hakuna mambo ya pasta, ni mke wako. Ataoga, ajipake mafuta ukiwa hapo hapo, na wewe utaoga akiwa hapo hapo, hutasikia hukumu. Labda Wakorino mna Wakorino.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Gachagua, kama ulishindwa kuongoza, waachie wengine.
I'm sorry, what?
Kama ulishindwa kuongoza, waachie wengine.
Ai. Hii ndio maana Kenya haiwezi endelea.
Si hata sisi tulishindwa juzi. Si niko napumzika. Huyu jamaa aende apumzike. Lakini ile mdomo alifungua niliona.
Hi cousins.
Hapana ongea namna hiyo. Hapana ongea namna hiyo. Hata kidogo. Maajabu mrenji.
Mnajua Mutuse ameandikisha historia ya Kenya. Kenya mzima.
Kuku
hapa Ukambani.
Wacha story mingi hapa bana.
Hata kama hakuna chochote, yeye ameandikisha historia ya kufukuza mtu bunge mkabila akaenda nyumbani bila suruali. Alienda nyumbani hakuenda.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Yeye hakuenda shule, atajuaje maana ya masomo?
Ya standard 6
na ule mshenzi Riggy G.
Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima. Anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona ametuma mtu ya soprano. Pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa.
Oh my God.
Kwani sisi tumefikia mahali ya kudanganywa na chakula? Ati anatuletea mchele na maharagwe ya hivi. Sisi kazi yetu ni kunyamba huko. Oh, sasa kile kitu nataka kumwambia huyu Ruto asitubebe hiyo ujinga yenye anataka kutubeba. Na sisi hatutabebwa venye tunataka kutubeba raundi hii. Tuko very serious na hiyo ujinga yao tumeiona. Sisi tunampea two time.
Oh yeah.
Naona kama itakuwa one time hii raundi hii. Hatutajipenda, tukipewa Matiang'i tutamsukuma huko. Lakini sisi hatutadanganywa na maharagwe na mchele. Na wengine wanapewa tuktuk, wanaanzia pikipiki. Kwani huyu mtu anatubeba aje?
Ruto wewe wacha ukora. Ruto wacha ukora. Ruto Mungu atakuchoma. Tafadhali wacha ukora. Sisi tumechoka na wewe. Hata wewe ukuje tuue tu. Sisi tumechoka, wacha ukora. Hii hasira bali yako hii sitalipa. Na hii mambo ya ukora ukora hii ya kunyanyasa wana Kenya. Vitu umeongeza. Sisi wewe wacha ukora wewe Ruto. Nataka kuona hizo vitu. Wacha ukora, tumechoka na wewe.
Halo Yesu. Habari ya mbinguni. Nilikuwa nauliza ati Biblia inasema ati ulikaa miaka 30 bila kuona Roskoko, hiyo ni kweli kweli? Aje hukuona hiyo kitu kabisa? Na mimi mwenyewe siwezi kaa hata siku tatu bwana. Wewe ulikaaje 30 years? You are capable of the wisdom.
Kia Mungu ni mambo gani?
Naomba Yesu unibariki bwana, ninunue gari bwana. Kuna kampuni moja inaitwa Coastline Motors iko Mombasa, wanauza gari bei mzuri sana. Na mimi nataka ninunue gari yangu kwa hiyo kampuni bwana. Na ubariki wa Kenya pia wapate pesa wakuja wanunue kwa hiyo kampuni. Asante sana.
Hiyo ni sawa.
Bure kabisa.
Ni ng'ombe ya wapi?
One time. Makazini, makuzo, mashemeji, tuko pamoja.
Makofi.
Hiyo upende usipende, ulie usilie. 2027 TikTok, Facebook, Instagram, X, YouTube, tutakuwa live tunamulika kura, na ukijaribu kuiba tunakata mkono. Hatubembelezi. 2027, 2027, 2027, I warning you 2027, Mr.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Chairman wa IEBC ambaye amechaguliwa, be careful. Umekalia kwa kiti yenye Chebukati ametoka na akakuwa na kansa ya akili na akakufa. Hiyo kiti Kivuitu amekufa, Isaac Hassan ni kiwete. 2027 wewe ukijaribu kuiba kura ya Gen Z, wewe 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 wewe, chunga sana.
This man. Acha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Kwa nini sisi Wajaluo tunakufa? Mimi mkipenda mnikujie, sina future, sina nyota, sina vision. Kitu ya maana damu ya Mjaluo ina matter sana. Eh? Hatujaunganyika na hii serikali
Mimi sitaki watu wa kupiga makelele.
My God.
kuinyonye damu yetu. Sisi hatutolewi kafara tena.
My God.
Wiki haijaisha, wiki haijaisha, wiki mbili tumezika Ong'ondo Were.
Oh yeah.
Aliuawa, investigation hakuna. Mali tuna hao watu wako wanatembea tu, wanatembea mpaka wanatishia watu wa koti. Haijamaliza wiki mbili, huyu amekufa juzi. Haijamaliza wiki mbili, mumewata mtoto yatima. Haijamaliza wiki mbili, mama mwenye alikuwa na mtoto hana mtoto. Mnasema bwana kuna bwana. Kenya ni yetu bwana wote.
Ah, fresh.
We must fight for this thing. Unaona nini? Kama tutapigania leo, hata mtoto wako ukizaa atakuwa kwa hiyo maisha ya ufukara. Sisi wakora wenye wako nyuma ya Ruto, Ruto kaa kando, wakora wabaki peke yao, tupige matako ya wakora kweli kweli. Yes. Rex, watu wenye wamekufa kwa maandamano wote, hakuna familia imewahi kufanyiwa compensation. Unaona? Familia wako na kaburi kando ya nyumba, wako na watoto wao, watoto wanaona picha ya watoto wao, wengine tunajua wauaji wenye walikuwa wanatuua. Government haijawahi ongelea. Bwana, kama government ni ya satani na nyonya damu yetu, tuambie tujenge Nairobi kuwe kanisa kubwa, watu wakuwa wakiomba satani asendwe.
Laini lika mzae mpate watoto mbarikiwe. Mi manabii hata akiongea na nabii, mimi kukuamini, ai, mimi ni ex prisoner gumu sana. Yale nimepitia mimi nabii, abia mama yako. Si mwingine amekuja Nairobi na mafuta, mwanamke ana nguo hizo za misalaba, ametoka Eldoret, ati Mungu amemwambia aje animwagilie mafuta. Nikamuuliza nimwagiliwe nikuwe nini?
I wonder.
Nikamuuliza ati Mungu kabia huyo Mungu hata hajakupatia viatu uje nimwagilie nifanyike nini? Mimi ni apostle.
What?
Toa hiyo simu hapa. Hakuna uishi kwa mke na mume. Wale mnasema ati Mungu atakuletea, si yeye, ni atafutaye mke. Atafutaye. Wewe gojea Mungu hapeanagi siku hizi.
Unajuaje?
Ni atafutaye mke apata kitu kizuri.
Makofi.
Maana Mungu hataki ukamletee kisirani huko kwa nyumba yako. Sababu even if you look at their character, hata ukiangalia character zao, they are liars. Shida ile tuko nayo ya hawa makonimani waongo takataka.
Watanzania kenye mnatushindia tu sisi wa Kenya uchawi. Juzi Bien ameshinda award, tukanyang'anya nyinyi kuwa msanii bora East Africa. Sasa hii mumeroga Bien, akienda choo choo haitoki. Sasa shida yenu ni gani? Kwani nyinyi mnataka mshinde kila kitu? Msanii wetu Bien sasa hii alishinda hiyo award na nyinyi sasa hii mmeroga yeye kwa sababu nyinyi ni wachawi. Watanzania hiyo uchawi wenu utaisha tu. Ngoja Yesu arudi. Shetani awalambe uso. Bure kabisa.
Ukiona mwanamke ni mrembo sana na hana akili, ujue sehemu yake ya siri ndio inaumia. Ni vile hiyo sehemu ya siri haiongei. Mwanamke bila akili, sehemu ya siri ndio inaumia bure kabisa.
Hey, y'all, come look at this.
Hai Makuzo. Tumepata habari kuna kijana yenu hapa Gen Z ametekwa nyara na kuuawa, si ndio? Huyu Kasongo ako na shida na vijana. I don't know ni nini namsumbua, anapambana na watoto. Wewe Kasongo, wacha kusumbua hao watoto wetu. Wewe kuja pambana na Riggy G, mwanaume ya saizi yako, si ndio? Si akuja anapambana na sisi, apambana na huyu Kalonzo na huyu Eugene. Sasa hii vijana ya mwaka 20, mwaka 22, hii vita yote ni ya nini? Na imeamuliwa na hao vijana. Gen Z mpo?
Really?
Gen Z mpo? Nyinyi ndio dawa ya Kasongo. Na kwa sababu Kasongo ameamua kumaliza nyinyi na kuua nyinyi, lazima mjipange kabla hajamaliza nyinyi, mfukuze yeye aende nyumbani. Mko tayari? Unajua huyu jamaa hataki nyinyi mema, ako na shida na hao vijana, anataka kuwaua na kuwamaliza. Sasa lazima hata nyinyi mkuwe watu chap chap, mjipange mapema. Dawa ya Kasongo ni kufinish. Sasa huyu Albert tumtafutie haki yake, si ndio? Na nikuambie wewe Kasongo, shida ile uko nayo inakusumbua ni damu ya Gen Z iko mkononi mwako, mkiwa na ile mtu ya Soprano.
Oh my God.
Sasa wewe umeongeza damu ingine ya Albert. Utaendelea kuhangaika hapa mpaka unajiongelesha.
Hii ni maajabu.
Si ameharibu masomo? Ameharibu masomo, hajaharibu? Ameharibu matibabu, hajaharibu? Ameharibu biashara, hajaharibu?
What?